Stolika Nazira, story time, karibuni. Leo tunaanza mkasa wetu mpya. Mkasa wetu mpya ni binti wa Kitanzania ambaye anatuletea historia ya maisha yake. Nina imani itatupa funzo kubwa sana, sababu kuna mengi ndani ya hiyo simulizi ya maisha yake. Naomba story ya leo tuipe jina, huyu binti tumuite Alice. Tukiita ile shoga yetu tutaikosea, tutainyima radha. Tuite kwa majina ili tuelewane. Basi Alice anatuambia yeye ni binti wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 29 kwa wakati huu. Alice anaanza kutuambia kwamba yeye ni mtoto wa kike wa kwanza katika familia yenye watoto wanne. Yaani kwa baba yake na mama yake Alice walizaliwa watoto wanne, ambao wanaume wakiwa wawili na wanawake wakiwa wawili. Kutoka yeye anafata mdogo wake wa kiume, anafata mdogo wake wa kiume, anafata mdogo wake wa kike. Alice anatuambia kwamba maisha yao hayakuwa mazuri sana, hayakuwa mabaya sana. Kwa wakati huo walikuwa wanakaa mkoa wa Tabora, sehemu moja inaitwa Ipuli. Basi Alice anatuambia familia yao ilikuwa familia yenye furaha sana na amani. Walilelewa katika misingi ya dini sana. Alice anatuambia haikuwa familia yenye utajiri au yenye umaskini. Walikuwa wanaishi maisha ya kawaida, ila walikuwa wanapata mahitaji yao yote muhimu kama malazi, mavazi, makazi. Walikuwa wanasoma vizuri, walikuwa wanaishi kwa amani na furaha. Lakini anasema katika uzao wa tumbo la mama yake, mdogo wao mmoja huyo wa mwisho wa kike alikuwa ni mtoto msumbufu sana. Alikuwa anaitesa sana familia, alijiingiza kwenye mambo ya mahusiano akiwa mdogo sana. Alice anatuambia yeye alisoma elimu yake ya msingi na kumaliza, Mungu akamsaidia akaanza masomo yake ya sekondari. Ina maana akasoma kidato cha kwanza mpaka cha nne. Alipomaliza kidato cha nne, Alice akafanikiwa kufaulu na anasema shule aliyofaulu ilikuwa ni Tabora Girls. Akaanza hapo masomo yake ya kidato cha tano na cha sita. Alice anatuambia masomo aliyokuwa anasomea ni science. Baada ya kumaliza masomo hayo, Alice anasema alichaguliwa kujiunga na chuo, alikuwa anahitaji udaktari, kwa hiyo Mungu mwema akapata chuo cha Muhimbili. Anatuambia ilikuwa ni ngumu kwake kwenda tofauti na mkoa aliopo wazazi wake, sababu baba yake na mama yake wote walikuwa wanaishi mkoa wa Tabora. Dar es Salaam hakuwa na ndugu, Dar es Salaam hakuwa na rafiki wala jamaa. Lakini ilimlazimu kutoka mkoa aliopo kuja mpaka Dar es Salaam ili kupambania ndoto za maisha yake. Anasema wazazi wangu waliniweka chini na kunihusia sana huko niendapo, maana nilikuwa sina mtu yoyote ninamjua. Nakumbuka mama yangu aliniambia ujichunge, ukawe mtoto mwema kama ulivyo huku, ukafanye ukoo kilichokupeleka, maisha ya wazazi wako hapa unayaona, nenda kapambane binti yangu, nenda kapambane mwanangu. Sema ilikuwa ni siku ya huzuni sana, nililia kama nimefiwa na wazazi. Nilikuwa nasikia maumivu makali sana kuacha familia yangu, kuacha baba yangu, kuacha mama yangu, wadogo zangu, lakini sikuwa na budi. Basi safari ikaanza, mimi kutoka Tabora kuelekea mkoa wa Dar es Salaam. Anasema kweli nikafika, nikajiunga na chuo. Mungu mwema, wazazi wangu walipambana wakanilipia hostel, masomo yakaanza. Anasema nikaanza masomo katika mwaka wa kwanza, nikaumaliza vizuri. Anasema sikuwa binti mwenye mambo mengi sana. Nikakosa rafiki sababu marafiki wengi walitafutana wale ambao wanajichanganya, wanaoenda klabu, wanaovaa vibaya. Kwangu haikuwa hivyo, nikawa naonekana mshamba, ninabezwa, ninachekwa, lakini mimi niliangalia pale ni nini kilichonipeleka. Cha ajabu, ikawa ikifika wakati wa mitihani, hao hao wanaonicheka wakati wa mitihani, wanaonicheka na kunibeza wanakuja kwangu niwasaidie. Sikuwa na hiana, nikawa ninawasaidia. Anasema nikiwa mwaka wa pili bado sina rafiki, naendelea na masomo yangu na niko peke yangu. Nikafika mpaka mwaka wa tatu. Anasema nilivyoingia mwaka wa tatu, siku moja nikiwa natoka hostel ninarudi zangu chuo. Anasema njiani nikasemeshwa na mkaka ambaye hakuwa mgeni machoni pangu, ni mtu ambaye nilikuwa ninamuona lakini hatuna mazoea ya kusemeshana, ya kuongeleshana, ni tunapishana. Akaniita, alikuwa ananifahamu kwa jina Alice. Nikamwambia yes, mambo poa, tukasalimiana. Akaniambia mbona nakuona mara nyingi uko peke yako? Akaambia hapana, Nina marafiki lakini ni hivyo tu, tunakuwa tunapishana, kila mtu anakuwa kwenye mambo yake. Saa nyingine mimi nikija, wao wanakuwa bado wako hostel. Anasema nilimdanganya, sikutaka kumweleza undani. Basi ikatokea mimi na yule kaka tukawa marafiki, sio marafiki wa kimahusiano, lakini ikawa ni kampani yangu tuseme. Tutatoka wote, muda wa kwenda kula tutaenda wote. Anasema tukawa na urafiki na yule kaka kama miezi 6 bila kunieleza lolote na mimi kumweleza lolote. Tukabadilishana mpaka namba za simu. Anasema siku moja yule kaka akaniambia, Alice, natamani nikutoe. Nikamwambia natamani unitoe, natamani twende dina. Nikasema sawa, haina shida, sababu ni mtu ambaye tayari nilikuwa nishatengeneza uaminifu kwake, ninamwamini, siku hizi kama ni mtu mbaya. Anasema siku hiyo tukatoka, akanipeleka sehemu moja nzuri sana. Kwa mara ya kwanza tangu nakanyaga ardhi ya Dar, ninatoka nje na chuo. Anasema tukafika mpaka huku, tukala vizuri, tukanywa. Yule kaka akaniambia, Alice, nina kitu natamani nikueleze. Kaambia sawa, unaweza kuniambia. Anasema yule kaka, Alice, nimekuona kwa muda mrefu, wewe ni binti mwema, ni binti mzuri, unajitunza. Na Alice anatuambia kiukweli, nilikuwa ni mwanamke mwenye muonekano sana. Mwanaume yeyote akiniona ni lazima atanitamani. Nilikuwa nimepanda sababu baba yangu na mama yangu wote walikuwa watu wa bara. Sema nilikuwa ni binti mzuri na hilo mimi pia nililijua, lakini sikutaka kujichanganya. Sema nimekuona ni binti mzuri, nimetokea kuvutiwa na wewe, ninakupenda, nasema ni tuanzishe mahusiano. Anasema nilijisikia vibaya sababu mimi akilini haikuwa hivyo. Sikumwazia yule kaka, kwa hivyo naomba yule kaka tumpe jina, tumuite Kelvin. Anasema sikumwazia Kelvin kama atanifikiria kwa upana huo. Sema nilijisikia vibaya, nikainuka nikarudi mpaka hostel. Sema baada ya pale Kelvin alinitafuta sana, sikuwa napokea simu, sikuwa najibu message. Nilijisikia vibaya. Anasema kesho yake nikaamka nikaenda zangu chuo, tukakutana, ananisemesha, lakini mimi sikuwa najibu kitu. Anasema akawa ametoka. Siku hiyo anasema nilikuwa nasikia maumivu sana ya kichwa. Wakati ninatoka ninaenda chuo, kufika njiani nikajisikia vibaya, ikabidi nirudi hostel. Anasema nilipigwa hostel na homa ya ajabu. Hapo nina kama wiki tangu nitoke kuonana usiku ule na Kelvin. Anasema nilipigwa homa moja ya ajabu sana. Sina msaada, sina rafiki, watu wapo mule ndani, hamna hata anaweza kunisaidia. Nitamtafuta nani? Ikabidi nirudi tena nimtafute Kelvin. Anasema akanifuata, nikajiandaa, akanipeleka hospitali, nikapata vipimo, nikakutwa na typhoid. Sema nilipigwa homa ya ajabu sana, niliumwa, nililazwa hospitali na nilikuwa nahofia kuambia wazazi wangu niko mbali nitawapa hofu. Kwa hiyo nililazwa hospitali siku 3. Lakini ndani ya hizo siku 3 Kelvin ndo hakunisaidia, Kelvin ndo hakuleta chakula, yeye ndo hakujua kila kitu, yani alikuwa ni kama ndio ndugu ananifuatilia kwa hospitali. Anasema yule kaka alivyokuwa anajali wakati ule, nikajikuta naanza kupata hisia naye, naanza kumpenda. Nikamwona kama sio mtu mbaya, mbona anajali, mbona hivi, kwa mawazo yangu kwa wakati ule. Sema basi ikabidi nimkubali. Baada ya kutoka hospitali nimeshapona, nikamwambia Kelvin, mimi naweza sasa kuwa na wewe. Anasema rasmi nikaingia kwenye uwanja wa mahusiano. Anakwambia ile raha niliyokuwa naipata moyoni sijawahi kuipata kokote. Nawaza na kutafakari, kumbe mapenzi mazuri hivi. Anakwambia yani nikimuona Kelvin humu ndani moyo ni kama unarukaruka. Ni mwanaume ambaye alikuwa ananionyesha mapenzi kweli, ananipenda, ataniletea vizawadi, tutatoka dina huku huku. Mpaka baadhi ya wanachuo wakaanza kujua kama mimi na Kelvin tuna mahusiano. Na wakaanza kunitania, binti wa Kirokole amependa, binti wa Kirokole amependa. Anasema haikuwa shida kwangu sababu sikuwa na mahusiano mengine kabla ya hapo, au sikuwa na mahusiano kusema ya huku na huku, nilikuwa na Kelvin tu. Mwanaume alinionyesha upendo, lakini Kelvin alikuwa amenitangulia mwaka mmoja katika masomo. Ina maana yeye angemaliza chuo kabla yangu. Basi yeye akiwa mwaka wa mwisho, mimi nikiwa mwaka wa 4. Kelvin akaniambia ninatamani kwenda kukutambulisha kwetu. Nikamwambia itakuwa ngumu, mbona bado tunasoma, ngoja tumalize then tuendelee na hizo taratibu nyingine. Akasema sawa, lakini tambua Alice, nakupenda sana, wewe ni mke wangu, yani wewe ndio utakuja kuwa mke wangu. Sasa kwa wakati ule, kwa kuwa sikuwa nawajua wanaume, Nikawa na mimi ninaamini, nasema huyu ndio mume wangu, atanipenda mimi siku zote za maisha yetu, tutapata watoto, tutajenga familia, ni mimi na yeye, yeye na mimi. Sema basi, ikafika mwaka wa 5, Kelvin akamaliza masomo. Ilikuwa ni siku yangu mbaya kwenye maisha yangu.